Viongozi kutoka eneo la Magharibi wanataka umiliki wa viwanda ambavyo vinadaiwa kuuza sukari ambayo inadaiwa kuwa na athari mbovu za kiafya kwa wananchi kuchukuliwa hatua za kisheria. Matamshi haya yanajiri huku uchunguzi ukiendelea baada ya waziri ama mawaziri kutofautiana na dhana kwamba sukari iliyonaswa ina madini ya zaibaki na shaba nyekundu. Kadhalika, katika hafla hiyo, suala la tathmini ya mali ya wafanyikazi wa umma lilijitokeza huku wito wa kutaka kuwe na usawa ukitolewa. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Hoja kuhusu sukari haramu kuingia nchini na kuuzwa madukani inaendelea kushika kasi. Leo viongozi wa magharibi wakilivalia njuga suala hilo kwa makali na hasira. Sasa wakitaka kukamatwa kwa waziri wa viwanda na wale walioagiza sukari hiyo.
Yule aliwaachilia sukari mbaya ikaingia, huyo ndiye sisi tutakuwa tunatafuta tushikilie, tuone alikuwa analala kazini saa ngapi, kwa sababu yeye kazi yake si kuachilia sukari mbaya iingie. Kazi yake ni kuchunga hali na mali ya Mkenya.
Lakini kama wamemkamata yule ambaye alipitisha akasema hii sukari si mbaya, pia lazima wakamate wale ambao walikuwa wanaleta hii sukari katika hii nchi ya Kenya.
Mtu wa pili sisi kushika kama serikali ni yule importer mwenye aliimport hiyo sukari gushi. Huyo ndo mtu wa pili akuwe tayari kwenda ndani ya jela, kwa sababu sisi hatutakubali matapeli kucheza na maisha ya wananchi.
We feel very saddened as citizens to see ministers of government, one saying sugar is laced with chemicals, another one says sugar has no chemicals. Bureau of Standards comes up and says, yes, the sugar has harmful impurities. Who are the people of Kenya going to turn to for protection? These are the big questions.
Licha ya kuunga mkono hatua ya Rais Kenyatta kuwa viongozi wote wapigwe msasa kuhusu maisha yao, wengi wanataka kinara upinzani Raila Odinga pia kupigwa msasa.
Honorable Raila Amolo Odinga is my neighbor in Kisumu. Leo vile tunaongea hapa, ako na nyumba ya 1 billion Kenya shillings pale kwa mlima. Pia yeye akuwe tayari kuambia Wakenya.
Huku wanasiasa wakiapa kuwa jamii eneo la magharibi itamtoa mgombea mmoja mwaka 2022, ije mvua kije kiangazi.
Ni lazima tuangalie, tupime, ili serikali ile ambayo itaundwa, sisi tuunde serikali ama tuwe ndani ya ile serikali ambayo itaundwa.
Eneo la magharibi mwa Kenya ni kati ya sehemu ambazo wakulima wa miwa wameathirika na suala zima la sukari baada ya kuzuka kwa madai kuwa sukari ya magendo inaingizwa kutoka ng'ambo, na athari yake ni kufifia kwa vilivyokuwa viwanda vikubwa kama Mumias na Nzoia. Huku vita vya kupambana na walanguzi wa sukari bandia vikiendelea nchini Kenya, wanasiasa kutoka eneo la magharibi wanaonekana kugawanyika kuhusiana na hatua ipi wanaohusika na ulanguzi wa sukari waweze kuchukuliwa. Willy Lusige nikiripotia KTN News katika kaunti ya Kakamega, eneo la Malava.